Tunaanza na taarifa kwamba mfanyibiashara Jimmy Wanjigi amepata afueni baada ya Mahakama Kuu kutoa amri ya kuwazuia maafisa wa polisi kumkamata hadi pale hoja aliyowasilisha mahakamani itakaposikizwa na kuamuliwa. Hii ni baada ya maafisa wa usalama kuvamia na kusaka nyumba yake mtaani Muthaiga usiku wa kuamkia leo. Viongozi wa Azimio Raila Odinga na Martha Karua wameshtumu kitendo hicho walipoitembelea familia ya Wanjigi, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Seth Olale.
Usiku wa kuamkia Ijumaa, kitengo maalum cha polisi cha kukabiliana na uhalifu kinabisha lango nyumbani kwa Jimmy Wanjigi mtaani Muthaiga hapa jijini Nairobi.
Don't shoot me, do not shoot me.
Kisha maafisa waliovalia sare maalum za kivita na kujihami kwa bunduki spesheli wanaingia ndani ya nyumba.
Do not shoot me. Do not shoot.
Familia ya Jimmy Wanjigi wakiwemo mamake, mkewe na wanawe wawili wanapiga mayowe kutokana na mshtuko wa uvamizi huo.
Don't shoot me, do not shoot me.
Kundi hilo linasaka vyumba tofauti kabla ya kuondoka ghafla. Saa chache baadaye, kundi la pili la maafisa waliojihami na bunduki linawasili na kufanya msako mwingine. Kundi hilo likidai kwamba lilipata vipulizi aina ya smoke grenade nyumbani kwa Jimmy Wanjigi na bidhaa zingine.
And us as a family, we thought it was over. But then at about 6 a.m., masked individuals came, dragged us.
One thing that keeps us going is our father. We're here to we protect him and we love him. The police came to humiliate us and to degrade us. But one thing that we can take out of today is I've never felt prouder to be his daughter. And I've never felt prouder to be a Wanjigi.
Ni kinyume cha sheria, wangeenda kotini wapate warrant na wangekuja kwa taratibu za kisheria. Nikiingia hapa, maafisa wale walikuwa kwa hili boma walikuwa zaidi ya 50.
Makachero kutoka idara ya upelelezi DCI waliwasili dakika chache baadaye kupekua vifaa hivyo vinavyodaiwa kupatikana alfajiri.
And a receipt for buying fuel at Total Energy Station. That
Makundi mengine ya usalama yalikita kambi nje ya maskani ya Jimmy Wanjigi, wenzao wakiendelea na upekuzi.
I am good.
Jambo ambalo lilimkera kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua, ambaye aliamuru maafisa hao waondoke mara moja. Makachero wa DCI walisalimu amri na kuondoka na bidhaa hizo. Alasiri, kinara wa Azimio Raila Odinga aliwasili hapa. Raila akionyeshwa jinsi maafisa hao waliharibu mali walipokuwa wakiendeleza msako wao bila amri ya mahakama. Kiongozi huyo wa upinzani akiapa kuchukulia hatua mwafaka kuhusu uvamizi huo. Kwa siku ya pili mfululizo, polisi walipiga kambi katika maskan ya mfanyi biashara Jimmy Wanjigi, huku ushahidi zaidi ukikusanywa. Seth Olale, runinga ya Citizen, Muthaiga, kaunti ya Nairobi.